Kitabu kinachofundisha uchawi ni Biblia. Sasa nataka niweke wazi, kila Mkristo mwenye Biblia achukue, afungue, angalie. Na hii nataka usome ujue Biblia inafundisha uchawi hadharani. Na ninatoa hapa, sisi kama waadhiri wa Kiislamu tunatoa challenge. Kama kuna Mkristo yeyote, ni Gwajima au zaidi ya Gwajima, yeyote yule anayejiamini ya kwamba anaifahamu Biblia kutuliko sisi, aje akanusha hii andiko au aitishe mjadala, aseme ya kwamba ile andiko halipo ndani ya Biblia. Uchawi Biblia imefundisha. Qur'ani, there is no single verse in the Quran that describe about witchcraft. Hakuna aya hata moja ndani ya Qur'ani ambayo aya hiyo inasema karoge hivi, fanya hivi na hivi utaroga. Ni Biblia peke yake. Sasa chochote leo tukufundisha Biblia wewe Gwajima. Kwa kuwa unapenda kutuchokonoa Waislamu, wacha tukuelimishe Uislamu unafundisha nini. Kitabu cha Ezekiel sura ya 5, mstari wa kwanza. Someni ili andiko wa Kristo pote mlipo. Hatutaki mchezo na dini yetu. Waheshimuni viongozi. Mkichokonoa tunaingia huko ndani mpaka huo Ukristo watu watajua kwamba kumbe kuna mambo haya. Ezekiel 5:1 inasema hii aya inafundisha uchawi moja kwa moja wazi kabisa. Sikilizeni uchawi wa Biblia huu. Naye mwanadamu, Ezekiel 5:1, naye mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi ujipatie, ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako. Biblia inafundisha chukua upanga, manake kiwembe, nyoa nywele za kichwa, nyoa na nywele za ndevu. Sikizani vizuri nyinyi watazamaji huko. Soma vya Uislamu. Sisi Gwajima wewe, Gwajima wewe. Huo uchizi wako pelekea kule soko kwenye Uislamu. Tumekamilika, tuko timamu sisi. Kisha ujipatie mizani ya kupima ukazigawanye nywele hizo na ndevu. Biblia inafundisha kwamba nyoa nywele za kichwa, nyoa na nywele za ndevu, kisha chukua mzani pima hizo nywele. Jamani, sikizani vizuri, zipime nywele, pima na ndevu. Biblia hiyo. Theluthi ya hizo utaiteketeza katika katikati ya mji. Wanakuambia sehemu ya theluthi ya nywele na ndevu nenda kachimbie katikati ya mji, yani katikati ya eneo. Kwa mfano kama unataka kuloga eneo fulani, nenda lile eneo pale katikati, nenda kachimbe kafukie, au nenda pale kachome katikati zile nywele na ndevu, unazichanganya nywele na ndevu. Alafu inasema nawe utatwaa theluthi na kuipiga kwa upanga pande zote nne. Alafu zile nywele za ndevu na zile za kichwa utazigawa sehemu nyingine, utakuwa unapiga upande nne, pa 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 pa. Sikizani Biblia hiyo, hiyo sio Qur'an, ni Biblia inafundisha ushirikina huu. Sikiza vizuri. Inasema ya kwamba utapiga pande zote nne, alafu nawe utatawanya theluthi ya hizo ndevu na nywele ichukuliwe na upepo. Unaambiwa chukua tena sehemu ya ndevu na zile nywele, puliza. Zichukue, maana yake uzipulize, yani unapuliza, unaweka kama kwenye mkono, alafu unapulizia upande huu afu na upande huu afu. Biblia inafundisha ushirikina huu. Alafu inasema nami nitafuta upanga nyuma yake, nawe twaa katika zile nywele chache hizo na kuzifunga katika upande wa mavazi ya nguo zako. Biblia inafundisha.